Kwa serikali za kaunti kuwasaidia wanariadha na vifaa vya kutosha vya kufanya mazoezi ili kuwezesha shirikisho kukuza talanta miongoni mwa vijana. Maneno hayo yaliungwa mkono na mwenyekiti wa shirikisho la riadha eneo la Kati, David Miano, wakati wa mashindano ya mbio za nyikani ya eneo hilo yaliyoandaliwa katika uwanja wa Kerugoya mjini Eldoret.
Akizungumza katika uwanja wa Kerugoya wakati wa mashindano ya mbio za nyikani eneo la Kati, mwenyekiti wa shirikisho la riadha eneo hilo David Miano alisema kuwa eneo hilo halina vifaa vya kutosha kwa wanariadha.
I want to put a passionate call to county government to at least provide infrastructure as federations work to discover talent and to develop talent like we have done today. We expect the county government to avail facilities. There's no water, for instance. If you look around here, I hear it was there in Mengorewa.
Wakati wa mashindano hayo, Emmanuel Kiprop alishinda mbio za kilomita 10 kwa wanaume akifuata na Michael Kamua na David Shungea kwenye nafasi za pili na tatu mtawalia.
Pesa iko mbaya. Nashukuru Mungu kwa ushindi wa leo, pia kwa mazoezi yenye nilikuwa nimefanya kutokana kwa coach na wenzangu.
Imekuwa mzuri, isipokuwa challenge moja yenye nimeona ni joto kulinganisha na kwenye unafanyia mazoezi.
Rebecca Njeri alishinda mbio za wanawake huku Teresia Muthoni na Mary Nyarwai wakimaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Aden Ibrahim, Dira ya Magwiji.